Ya uzinduzi wa zoezi la unyunyuziaji kiuatilifu cha ukoko majumbani kwa lengo la kuua mbu waenezao malaria kwa mwaka 2018 katika mkoa wetu. Mkoa wetu wa Mara ni kati ya mikoa ya kanda ya Ziwa yenye maambukizi ya juu ya ugonjwa wa malaria. Kwa miaka ya nyuma tumeshuhudia milipuko ya ugonjwa wa malaria ambao umeambatana na vifo vya kina mama wajawazito na kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Na katika utafiti uliofanyika mwaka 2015 2016 ulionyesha kuwa kiwango cha maambukizi ya malaria kwa watoto chini ya miaka 5 katika mkoa wa Mara ulikuwa asilimia 26. Kutoa ushirikiano wa hali ya juu kabisa haswa kwa viongozi wa kaya kuandaa nyumba zao na kutoa ushirikiano kwa wanyunyuziaji kwa maeneo yote yatakayonyunyuziwa kiuatilifu ukoko ili zoezi hili liweze kupata mafanikio kwa kiwango kikubwa kabisa na kufikia lengo la nyumba 105,788 lililokusudiwa na kutokomeza kabisa maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika halmashauri hizi mbili. Kwa bahati mbaya sana, juhudi hii kubwa ya serikali kwa kushirikiana na wadau wetu hapa pia hukumbana na hujuma zilizoegemea kwenye ujinga na imani potofu. Zoezi hili wilaya ya Rorya mwaka 2013 lilikumbana na jitihada za makusudi za baadhi ya watu kuhujumu kazi ya unyunyuziaji baada ya wananchi na wataalamu kwa pamoja kunyunyuzia kiuatilifu ukoko majumbani. Waharibifu hao walikuwa wakieneza taarifa za uongo zenye upotoshaji mkubwa wa kwamba unyunyuziaji huu ulikuwa unasababisha athari za mwili ikiwemo kupunguza nguvu za kiume na kuondoa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Badala yake, wilaya ya Rorya ambayo ilikuwa imeanza kushusha matukio ya maambukizi kwa kiasi kikubwa, sasa maambukizi yameanza kupanda tena.
Upulizaji wa dawa ya ukoko katika majumba katika halmashauri mbili za Butiama na Musoma DC, ambao uzinduzi huo utaanza kesho kupuliziwa mpaka tarehe 13 Machi kaya zote. Hivyo basi, naomba wananchi na wakazi wote katika maeneo haya yaliyotajwa katika mkoa waweze kutoa vyombo mapema asubuhi, pia wajitahidi kutoa maji kwa ajili ya kutoa msaada, kwa sababu hiki ni kitu cha watu tunashirikiana katika mkoa wetu ili tuweze kutokomeza malaria.